Ya Kitui imeungana na washikadau wa usalama barabarani ili kufanya kampeni za siku 3 kuhamasisha madereva na watu wote wanaotumia barabara muhimu ama umuhimu wa kufuata sheria za trafiki. Kampeni hii kwa jina Operasheni Fika Salama Uhai Kwanza inalenga kuhakikisha kuwa kila mtu anayesafiri anafika salama, haswa msimu huu wa sikukuu za Krismasi. Operesheni hii imejiri wakati huu ambapo vifo vya ajali za barabarani vimeongezeka na kuua watu wengi wanaosafiri.
Tumeanzisha rasmi our road safety campaign program ambayo ni ya siku 2, na tuko several departments ama several stakeholders wa road safety. Tuko na polisi, tuko na NTSA, tuko na KeNHA, tuko na County Government of Kitui and Road Safety Authority Committee na wahusika wengi. The main aim ya hii exercise ya leo ni kuhakikisha kwamba sisi kama wahusika wakuu katika usalama barabarani tunaongea na wananchi wetu, tunaongea na madereva wetu kuhakikisha kwamba wakati huu wa msimu wa sikukuu tumekuwa makini sana kwa barabara. We tried as much as possible to reduce the number of accidents during this eve season. Operesheni Fika Salama, Uhai Kwanza.
Wakati wanatumia barabara, either driver ama mwananchi wa kawaida, you must observe traffic rules. Gari unataka kubeba mizigo mingi usibebe, kwa sababu hiyo inachangia. Tunasema ukiwa town kuna ile areas unaambiwa kama zero, zebra crossing, pita hapo, si kila mahali. Hata wakati uko na gari unabeba abiria ama unaendesha, ile speed, over speeding, overtaking, please do away with that. Tunataka hii msimu ya Christmas watu washerekee kwa furaha, si ya kusherehekea kwa sababu ya watu wanaenda kusindikiza wenzao kwa sababu ya outcomes ya accidents.
Sawa.
Ngoko metie chao etha wisingo na wivunya ngoko metie chao.
Kazi ni poa. Bado.